الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha kusoma baada ya alhamdu.
Hayya ala salah.
Imethibiti katika swala ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alikuwa akimaliza kusoma surati al-Fatiha alhamdu, anasoma na sura nyingine baada ya alhamdu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba faqra ma tayassar, yani baada ya alhamdu unaruhusiwa kusoma chochote ambacho unacho kifuani, kile ambacho umehifadhi katika Qur'ani. Ikiwa ni sura fupi alhamdulillah, ikiwa ni sura ndefu, aya ndefu alhamdulillah. Lakini wewe kama ni imam, waangalie maamuma nyuma yako, usiwaswalishe sura ndefu kwa sababu ya maslahi yako, huna pakwenda. Hapana, watu wapo nyuma yako wana udhuru mbalimbali. Na ndio akafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia imam, pindi utapowasalisha watu, angalia nyuma yako kuna watu ambao ni madhaifu, kuna watu ambao ni wagonjwa, kuna watu ambao wana shida mbalimbali. Amepita ili aswali aende kufanya mambo yake. Imam, uwe makini na maamuma ambao wapo nyuma yako. Kwa baada ya kusoma alhamdu, soma sura yoyote matayasara, ikiwa ni qul wallahu, ikiwa ni inna atainaka, ikiwa ni wal asri, idha jaa, tabatiada, qul a'udhu birabbin nasi, falaqi, sura yoyote. Au unaweza ukasoma hata aya moja, ikiwa ni ayatul kursi, inatosha katika masala ya swala au ya kusoma baada ya alhamdu. Na hii ndio swala sahihi aliyokuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mfano unaswali magharibi, umefika wala dhalin amin, unakwenda rukuu, Allahu akbar, unakwenda kinyume na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muongozo uliokuwa bora ni muongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna kipengele cha bismillahi hata mwanzo katika surati al-Fatiha. Unaweza ukaswali baadhi ya misikiti, imamu unamsikia bismillahi hahitaji kwa kuidhihirisha, kwa maana anahitaji kimya kimya, anaanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe maamuma ukiswalishwa na imamu kama huyo, fahamu ya kwamba swala yako ni sahihi, hakuna mushkeli wowote. Unaweza ukaswalia msikiti mwingine ukamkuta imam anaswalisha wakati wa kusoma alhamdu ameanza na bismillahir rahmanir rahim. Wewe maamuma fahamu ya kwamba sala yako ni sahihi. Kuna ni masala ya kiilmu, ni marefu katika vitabu vya wanachuoni wa fiqhi. Ukiangalia katika Sahihi Muslim anasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama, masahaba walivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswalisha, wanasema tulimuona anaanza na kusema bismillahir rahmanir rahim. Katika riwaya bismillah alikuwa anaisoma siri, kimya kimya. Ukiangalia katika kitabu cha Bulughul Marami kuna hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, alikuwa anasimulia namna swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa. Abu Huraira anasema Mtume alipokuwa anasoma alhamdu, Abu Huraira akaanza akasema alikuwa anasoma bismillahir rahmanir rahim, anasimama, alhamdulillahi rabbil alamin, anasimama, arrahmanir rahim, anasimama hadi mwisho. Kwa kundi la wanachuoni wakasema ya kwamba hii hadithi ya Abu Huraira inaonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaanza na bismillahi, kwa sababu Abu Huraira alianza kusema bismillahi. Kwa kuna ambao wanasema kwamba bismillahi ni aya katika surati al-Fatiha, wengine wanasema sio aya katika surati al-Fatiha, lakini haya ni masala ya kiilmu ndugu zangu katika imani. Yule atakayesema bismillahi wakati wa kuswali kwa sauti, ikiwa ni swala magharibi ya Isha au ya alfajiri, afahamu ya kwamba swala yake ni sahihi, na yule ambaye atakayesoma kimya kimya afahamu ya kwamba ni sahihi sala yake. Hizi ni tofauti za wanachuoni namna walivyoelewa hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Hayya ala salah.
Mtu ukiwa unaswali umemaliza kusoma alhamdu, ikiwa umehifadhi baadhi ya aya, baadhi ya sura, yatakiwa usome pia, kwa maana kisomo baada ya alhamdu. Hilo ni jambo ambalo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake yote pindi alipokuwa anafanya ibada, ikiwa ni swala za usiku za sunna, ikiwa ni swala za faradhi, alikuwa anafanya hivyo. Alhamdu wala dhalin amin, anasoma sura nyingine, na inategemea na swala. Kuna kipindi alikuwa anasoma sura fupi. Hata katika swala ya alfajiri, raka ya kwanza alisoma alhamdu, akasoma idhazul. Raka ya pili akasoma alhamdu, tena akasoma na idhazul. Katika swala za usiku akiswali peke yake anarefusha, anasoma baada ya alhamdu anasoma surati al-Baqara, akimaliza Baqara anasoma Al-Imran, akimaliza An-Nisa, akimaliza Al-Maida, akimaliza Al-An'am. Kwa hiyo imam kama imam yatakiwa uangalie waliopo nyuma yako, usiwachoshi watu. Imam usiwe ni sababu ya maamuma kuukimbia msikiti kwa sababu yako wewe, hapana. Angalia waliopo, soma kile ambacho hakitowaudhi maamuma, na wala usiswalishe haraka haraka ukaja kuharibu swala yako.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.